Kichwa cha somo kinasema, kwa nini unayapitia mambo magumu ikiwa Mungu amekuchagua? Kwa nini unayapitia magumu ikiwa Mungu amekuchagua? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna wakati mwingine tunaweza tukawa tunajiuliza kwamba huwa mara nyingi tunafikiri watu waliochaguliwa na Mungu hawawezi wakayapitia magumu. Lakini wakati huo huo mara nyingi sana tunaona watu ambao wamechaguliwa na Mungu wanayapitia magumu kuliko watu ambao hawajachaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiwa ninajifunza, Roho Mtakatifu ananifundisha hili somo, nilikuwa niko napita kwenye mazingira fulani. Nikiwa kwenye hayo mazingira, Roho Mtakatifu akawa ananikumbusha, wakati mimi nikiendelea kumuuliza kwa nini ninayapitia haya, akaendelea kunifundisha kwamba kuchaguliwa ni kitu kingine, lakini kuvuka au kuyakwepa magumu ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine kuchaguliwa kwako ndio kumesababisha wewe kuyapitia hayo magumu. Mtu mwingine anaweza akajiuliza kwamba inawezekanaje nikawa nimechaguliwa alafu nikawa nayapitia hayo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaangalia baadhi ya pointi zinazokusababisha kwamba kumbe kuchaguliwa kwako ndio kunasababisha uyapitia hayo. Na ndio maana kuna wakati mwingine unaweza kukuta unafanya biashara hiyo hiyo ambao mtu ambaye labda hamchi Mungu, hamjui Mungu, anafanya biashara hiyo hiyo, anafanikiwa kirahisi, lakini wewe unapita kiugumu ugumu mpaka unavuka ng'ambo ya pili. Hivyo hujaijiuliza? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna wakati mwingine tunayapitia hayo ni kwa sababu ya vile Mungu alivyotuchagua. Hatuyapitii hayo kwa sababu au labda kwa sababu si kwa sababu hatujachaguliwa. Hapana, tunayapitia hayo kwa sababu tumekwisha kuchaguliwa na Mungu anatamani tuyapitie hayo kwa sababu ya kuchaguliwa kwetu. Haleluya. Utumishi wako ndio unasababisha uyapitie hayo. Wokovu wako ndio unasababisha uyapitie hayo. Uimbaji wako ndio unasababisha uyapitie hayo. Uchungaji wako ndio unasababisha uyapitie hayo. Na kuna wakati unaweza ukajiuliza kwamba ni afadhali nisingekuwa mchungaji, maana kabla ya kuwa mchungaji sikuwa nayapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hautakiwi ujiulize hivyo, unatakiwa umuulize Mungu, kwa nini umeyaruhusu haya? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tunazungumzia magumu, tunamaanisha nini? Magumu kwenye mabano nimekuambia ni majaribu. Mambo magumu ni majaribu unayoyapitia. Wakati mwingine umepitia kwenye mazingira ambayo watu wamekutenga tu automatically. Hutamani kutengwa, lakini watu wamekutenga. Ukiangalia, ukidadisi, unakuta wengine walikuwa rafiki zako wamekukataa. Wengine walikuwa ni ndugu zako wa karibu wamekukataa. Wengine walikuwa ni watu ambao unawategemea kabisa wamekukataa. Sasa ukijiuliza kwamba mbona nilipokuwa mpagani walikuwa hawanikatai, lakini mbona nimekuwa Mkristo safi wananikataa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukiona vitu vya namna hiyo, unatakiwa muendee Mungu kwamba Mungu, kabla ya mimi kuwa Mkristo safi nilikataliwa, lakini baada ya kuwa Mkristo, kabla ya kuwa Mkristo safi nilipendwa na wengi, lakini baada ya kuwa Mkristo safi nimekataliwa. Kabla sijaokoka nilikuwa na watu wengi ambao nilikuwa hata nikienda kuomba shilingi kadhaa wananipa, wananisaidia, lakini baada ya kuokoka wale rafiki zako hawataki hata kukusaidia. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya magumu tunasema ni majaribu. Sasa tutaanza pointi moja baada ya nyingine. Fungua na mimi kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 10.
Mstari wa 16. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 10 mpaka 13. Katika jina la Bwana naanza kusoma. Anasema Yese akawapitisha wanawe saba mbele za Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Naomba nirudie. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 11 anasema, kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye Yese akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. 12 anasema, basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kwamba Samueli alipotumwa na Bwana kwa ajili ya kumpaka mfalme wa Israeli mafuta, alienda kwenye nyumba ya Yese. Na alipokuwa ameenda kwenye nyumba ya Yese, Biblia inaonyesha jinsi ambavyo kwenye ile nyumba ya Yese kulikuwa na watoto wengi. Na miongoni mwa hao watoto wengi, watoto waliokuwa wanafahamika kwenye ile nyumba ya Yese ni watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alikuwa anafahamika, lakini alikuja kufahamika baada ya mafuta. Sio kama unanielewa sawa sawa. Lakini ukiangalia wale watoto ambao Biblia ndiyo inawataja, hao ndio watoto ambao walikuwa wanafahamika kwenye ile jamii. Na ndio maana ukiangalia kwenye hao watoto wa Yese, ukiangalia mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Eliabu, si ndivyo? Mtoto wa pili alikuwa anaitwa Shama. Mtoto wa tatu alikuwa anaitwa nani? Naam, Abinadabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaitwa Abinadabu, si ndivyo? Sasa hawa ni watoto ambao kibiblia miongoni mwa watoto wa Yese walikuwa wanafahamika. Kwa nini walikuwa wanafahamika? Kwa sababu walikuwa ni watoto ambao wana vyeo kwenye ufalme wa Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa na vyeo kwenye ufalme wa nani? Wa Sauli. Na wengine kwa muonekano wa kawaida walikuwa wanaonekana wana sifa njema, walikuwa wanaonekana wanapendeza. Hao ndio walikuwa wanatambulika. Lakini pamoja na vyeo vyao Mungu hakuwachagua. Sio kama unanielewa sawa sawa. Yaani pamoja na vyeo vyao kwa Sauli, pamoja na kuwa majemedari kwa Sauli, lakini Mungu hakufanya nini? Hakuwachagua. Na ndio maana Biblia hapa inaeleza jinsi ambavyo Samueli binadamu ulimwingia alipokuwa akiwatazama na vyeo vyao na nini, akajua kabisa hawa ni watoto halisi ambao yamkini miongoni mwao ni miongoni mwa watoto ambao wanatakiwa kupakwa mafuta. Lakini Mungu anamwambia Samueli, mimi sitazami kama wanadamu wamtazamavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haangalii kama vile wanadamu wanavyoangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini Mungu haangalii vile? Kwa sababu Mungu anapotaka kukuchagua haangalii sura yako, haangalii mavazi, haangalii muonekano. Mungu yeye ana zile sifa za kwake binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akiziweka zile sifa kwako, hata watu wengine wangeweza kupinga juu ya sifa zako. Watapinga kwa akili na fahamu zao na uwezo wao na uchumi wao, lakini iko siku Bwana atakudhihirisha katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema mimi sitazami kama wao wanavyotazama. Tunazungumza kuchaguliwa. Pamoja na kuchaguliwa, lakini bado na vita. Sio kama unanielewa. Kwa unaweza ukawa uko kwenye jamii fulani inakudharau sana, inakuona hufai, Usihangaike na jinsi wanavyokuona, kwa sababu wanavyokuona wao sivyo Mungu anavyokuona. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo Mungu anavyotazama kuchagua. Na ndio maana kuna wakati fulani unapoyapitia magumu unatakiwa unajiuliza kwamba okay, nimeyapitia haya magumu, je, Mungu hajanichagua? Mungu akikwambia nimekuchagua, unatakiwa ujipige kifua kwamba hata kama ninayapitia haya, hata kama nimetengwa sana, hata kama nimesemwa sana, hata kama wengine wamenikataa wote, lakini mada Mungu amenichagua, hao walionikataa leo, kesho watakuja kunisalimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sasa huu mstari unaonyesha jinsi vile ambavyo Mungu anaweza akakuchagua, lakini haimaanishi kuchaguliwa kunazuia majaribu, kunazuia magumu. Sijui kama unanielewa. Yaani kuchaguliwa hakuzuii nini? Magumu. Na ndio maana Daudi amechaguliwa tu, mtihani wa kwanza anakutana na mkuki kwa Sauli. Sijui kama unanielewa. Yaani amepakwa mafuta akapata neema ya kuingia ikulu kwa Sauli. Ghafla Sauli anaingiwa na roho mbaya. Na baada ya roho mbaya kuingia, Sauli anagundua kwamba anayetakiwa kuja kukalia hiki kiti ni Daudi, ambaye ndio anampigia zeze pale. Sio kama unanielewa. Anapogundua kwamba huyu Daudi ndio anakuja kukalia kiti, anachukua mkuki na kumtupia nani? Daudi. Na Biblia inasema Daudi akaepa ule nini? Mkuki. Kwa hiyo maana Daudi asingeepa, historia yake ingeishia pale. Sio kama unanielewa. Kwa kuchaguliwa hakuzuii kuyapitia magumu. Mliokoka mpo? Hakuzuii kupitia nini? Maana kuna watu wengine kutokana na magumu unayoyapitia watasema, wewe unajifanya umeokoka, wewe unajifanya umeokoka sana, unashindaje kufanya hivi? Mwambie kuokoka ni jambo la kwanza, lakini magumu ni jambo la pili katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuokoka ni jambo la kwanza, lakini kuvuka vikwazo ni jambo lingine. Sio kama unaelewa sawa sawa. Sasa tuangalie sababu zinazofanya uyapitie magumu ikiwa Mungu amekuchagua. Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza inayokufanya uyapitie magumu angali Mungu amekuchagua. Yaani hivyo hivyo ulivyo, umechaguliwa na Mungu, unaimba sana na una sauti nzuri, na wakati mwingine hiyo sauti hiyo hiyo ndio inafanya wewe upitie hayo magumu. Pointi ya kwanza tunasema unayapitia hayo magumu ni kwa sababu ya nafasi uliyoibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi ya kwanza tunasema unayapitia hayo magumu hata kama Bwana amekuchagua ni kwa sababu ya nafasi uliyoibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapitia magumu ni kwa sababu ya nini? Nafasi. Mungu anapokuchagua, kitu anachokubebesha lazima akubebeshe kwa nini amekuchagua. Sio kama unanielewa. Mungu hakuchagui bila sababu. Sababu ya kwanza ya wewe kuchaguliwa na Mungu, anataka akupe nafasi fulani ambayo anaona hao wengine wote hawezi wakafiti kwenye hiyo nafasi. Ameona kwako moyo wako waweza kufiti kwenye hiyo nafasi, na baada ya kuona unafiti kwenye hiyo nafasi ndipo anakuchagua. Sasa akisha kuchagua, wako watu wanaitazama nafasi ulio nayo, wanatazama vile ambavyo unaenda kumiliki na kutawala, wanatazama vile ambavyo utaenda kwenye baraka nyingi ambazo Bwana anaenda kuziachilia kwako. Wakiwa wanatazama hivyo vitu, ndipo anaanza kutengeneza mazingira ya kukupitisha kwenye majaribu. Sio kama unanielewa sawa sawa. Wanaweza kawa watu, anaweza kawa shetani, wanaanza kukupitisha kwenye nini? Kwenye haya mazingira magumu. Chanzo ni nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi ni nini? Tunapokuwa tunazungumzia nafasi, tunazungumzia kitu gani? Tunapozungumzia nafasi, huwa tunasema nafasi ni eneo analokuweka Mungu ili kutimiza mapenzi yake au makusudi Hapa duniani kupitia wewe. Tunapokuwa tunazungumzia habari ya nafasi, unatakiwa ufahamu kwamba sisi tuko duniani tukiwa kama mwendelezo wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe uko duniani ukiwa kama mwendelezo wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa Mungu ana ufalme ulioko mbinguni, lakini kwenye ule ufalme kafanya mwendelezo wake duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiangalia hizo habari za mwendelezo wa ufalme, Mungu anaumba dunia na vitu vyote, na anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, anamaanisha kwenye ule mwendelezo wa ufalme alio nao, au kwenye mwendelezo wa uwekezaji wa vitu alivyoviwekeza hapa duniani, alihitaji kupata mtu ambaye atachukua nafasi yake, yeye akiwa mbinguni, yeye awe duniani, anatekeleza majukumu ya nafasi aliyoiweka akiwa duniani. Sio kama unanielewa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hakuna mwekezaji yeyote ambaye anaweza akawekeza kitu mahali asipomwandaa mtu wa kusimamia kwenye lile eneo. Sio kama unanielewa. Wazungu wamewekeza huku Afrika na Tanzania, wao wako Ulaya na mambo yao yanaenda. Kwa nini? Kwa sababu wamempata mtu ambaye amesimamia nafasi ya kwao, kwamba ile nafasi ya wazungu ambayo itakiwa wao wasikae Ulaya wakae hapa, wakamtafuta mtu mweusi ambaye yuko hapa, ambaye atawakilisha kila mahitaji ya wale wazungu wanaoyataka yaende Ulaya, angali wao wako wapi? Ulaya. Sio kama unanielewa sawa sawa. Kwa hicho ndicho Mungu alichokuwa anakifanya alipoumba ulimwengu, aliwatengeneza watu kwa nafasi anayoitaka ili wao mwendelezo wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo nafasi ndio sababu ya wewe kuyapitia hayo. Sio kama unanielewa sawa sawa. Sio kama unanielewa sawa sawa. Maana hiyo nafasi ambayo wewe umeikalia, watu wengine walitamani, watu wengine walitaka, watu wengine kwa fedha zao hawajaipata, watu wengine kwa vigezo hawajaipata. Sio kama unanielewa. Watu wengine walitamani kwenye hiyo nafasi wakae hapo, lakini wanashangaa wakiangalia uchumi huna, wakiangalia mavazi ya kawaida, wakiangalia sura yenyewe iko kawaida, lakini ndio Mungu amekukalisha kwenye hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ndio maana unayapitia hayo. Sasa unapoyapitia hayo, hutaki kulalamika sana, kwa sababu wewe umechaguliwa na nani? Na Mungu kukaa kwenye hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama Mungu amekuchagua, ina maana ameona wewe unastahili hapo. Sema mimi kwenye hii nafasi nimestahilishwa na Mungu, na kama nimekaa hapa, hayupo mwingine anayestahili, kwa sababu Bwana ameniona mimi. Sema nimechaguliwa kwa kusudi, hata nikiyapitia magumu nitavumilia, kwa sababu hii ni nafasi yangu, katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vitu gani ambavyo vinafanya watu wengi wakupige vita kwenye hiyo nafasi? Vitu gani ambavyo vinasababisha wewe uyapitie magumu kwa sababu ya hiyo nafasi? Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi yoyote unayopewa na Mungu, nafasi yoyote unayoikalia kwa sababu umechaguliwa na Mungu, imebeba vitu zaidi ya vinne, lakini mimi nitaainisha vitu viwili leo, tutamalizia vingine kesho, Mungu ikimpendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye nafasi, vitu vilivyobebwa, nafasi yoyote ambayo umekalia nafasi sahihi imebeba baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vilivyobebwa kwenye nafasi, vitu vilivyobebwa kwenye nafasi vinavyosababisha wewe uyapitie hayo magumu. Vitu vilivyobebwa kwenye hiyo nafasi ulionayo vinavyosababisha uyapitie magumu. Kitu cha kwanza ni baraka unayostahili. Waweza kuwa na baraka lakini sio kuwa unayostahili. Sio kama unanielewa. Tunapozungumzia baraka unayostahili, ina maana unapata vitu kwa kustahilishwa. Unapata vitu unavyostahili. Kuna wakati unaweza ukapata vitu lakini hustahili. Sio kama unanielewa.
Kuna wakati unaweza ukapata baraka usiyostahili. Baraka usiyostahili haiwezi kukufikisha popote. Ukiona mtu hata kama anapita kwenye magumu lakini anavuka, ujue amebebeshwa baraka anazostahili kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukibebeshwa baraka unazostahili, hata kama utapitia kwenye magumu, wewe utauona moto ukiuotea, lakini walioko nje hawatauona moto unaoupitia. Si kama unanielewa? Na ndio maana ukiangalia wakina Shadraka, Abednego na Meshaki walipokuwa wanaambiwa habari za kukaa kwenye tanuri la moto, waligundua wao wamechaguliwa. Wakaona kwa sababu tumechaguliwa, kuchaguliwa kwetu kumeambatana na baraka. Wakasema hata mtupeleke kwenye tanuri la moto, tuko tayari, kwa sababu tunajua hata ndani ya tanuri la moto tutaambatana na baraka zilizostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hawakuogopa, pamoja na yale mapito, pamoja na ule moto, hawakufeel ile mionzi ya mioto haikufanya chochote kwao. Kwa nini? Kwa sababu walibeba baraka wanazostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa tunazungumzia baraka ni kitu gani? Baraka, tunapozungumzia baraka, wengi tunazungumzia tu baraka, baraka, baraka. Baraka nini maana yake? Unapokuwa unazungumzia baraka, huwa tunasema baraka za Mungu ni nguvu ya Mungu iletayo mafanikio, mabadiliko mbalimbali mazuri kwa ajili yako. Naomba nirudie tena. Tunapokuwa tunazungumzia baraka za Mungu, tunasema ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya Mungu iletayo mafanikio, mabadiliko mbalimbali mazuri kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo, tunapozungumzia mabadiliko tunasema ni neno ambalo limebeba maana karibia nyingi, kwa sababu mabadiliko sio fedha tu, sio kutoka kwenye nirudie. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Uweza wa kiungu. Baraka ni uweza wa kiungu wa kusababisha matokeo halisi yatokayo kwa Mungu kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa baraka unazostahili zikiwa juu yako zitasababisha matokeo yaliyoko ndani yatokee na yaanze kuonekana kwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kuna jambo ulikuwa unahitaji kulifanya liko rohoni, ukizibeba baraka za Mungu ndio zinakusaidia hilo jambo litokee, hata kama lingezuiliwa. Lakini kama baraka za Mungu ziko juu yako, no way out, hakuna mtu anaweza akazuia. Wanaruhusiwa kuchelewesha, inaruhusiwa kufanya nini? Kucheleweshwa. Na kawaida ilivyo, jambo lolote ambalo ni la kimungu linapotaka kutoka ndani yako, likicheleweshwa, usiogope, kwa sababu lina kawaida ya kujidouble. Yaani kama lilitakiwa kutoka mara moja, wako watu wamelichelewesha, litatoka mara 100. Sio kama unanielewa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa baraka unazostahili zikikaa ndani yako ndio zina push mambo yatokee, ndio zinasababisha mambo yatokee, ndio zinafanya kila aina ya vizuizi viondolewe. Sio kama unanielewa? Na ndio maana kwenye haya maisha tunatofautiana sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati unaweza ukajiuliza kwamba huyu mbona anafanya kirahisi tu lakini anapita. Ni kwa sababu ziko baraka anazostahili kwenye hilo eneo, kwenye hiyo nafasi aliyo nayo. Zile baraka zinailinda nafasi aliyoibeba. Sio kama unanielewa? Baraka anazostahili zinailinda ile nafasi, kwa sababu ikiondolewa baraka, ile nafasi inaondoka. Sio kama umenielewa sawa sawa. Kwa zile baraka anazostahili ndio zinamfanya afanye vitu vionekane. Kama ni nafasi ya kikazi, akiwepo pale kazini, kama ni mhasibu, afanye mahesabu kwa ustadi mpaka wakurugenzi wamuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndio baraka anazostahili. Baraka anazostahili zinampa kibali hata mahali ambapo hakustahili kupata kibali. Sio kama unanielewa? Yaani mahali ambapo amepata changamoto nyingi, lakini baraka anazostahili zinasababisha awe na automatically kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wengine wanampiga mawe kwenye lile eneo, Zile baraka anazostahili zinamuinulia mtu sahihi ambaye yale mawe yote yanafutwa, anarudi mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hivi vitu ndio vinasababisha wewe upitie magumu, kwa sababu anakuta wewe umeenda shambani, wako watu wamelima sana wakakosa, peke yako umepata. Sio kama unanielewa? Umeenda mahali umeiba, wengine wote wameiba kawaida, alafu wewe umepata kibali peke yako. Kwa unakuta ile nafasi uliyo nayo inasababisha baraka unazostahili, na zile baraka unazostahili ndio zinasababisha upako, zinasababisha kibali, na kile kibali ndio kinaleta vita. Mahali popote penye kibali pana baraka za Mungu, lakini hapo hapo pana vita. Sio kama unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Soma na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Tunazungumzia baraka unazostahili kwenye nafasi. 28, katika jina la Bwana naanza kusoma. Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo vyakula vyenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote na miche ndivyo vyakula vyenu. Ikiwa hivyo, anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Lakini 28 narudia, anasema Mungu akawaambia, zaeni, Mungu akawabarikia. Anasema Mungu akawabarikia. Sasa Mungu anapokubarikia, cha kwanza anakupa uwezo wa kuzaa. Sio kama unanielewa. Yaani ukibeba baraka unazostahili, ukibeba baraka unazostahili, cha kwanza utakuwa na uwezo wa kuzaa. Sasa wengine watauliza, sasa nazaeje mimi mwanaume? Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi tulikuwa na somo la wanawake. Kuzaa si tu kuchukua mimba na kujifungua mtoto, si kama unanielewa. Kuzaa Mungu alimaanisha uwezo wa kuzalisha vitu, uwezo wa kufanya vitu vikatokea. Si kama unanielewa sawa sawa. Mungu akikubariki anakupa uwezo wa kufanya vitu vikatokea. Wako watu wana vitu vingi wamebeba moyoni, lakini haviwezi vikatoka mpaka wanaingia kaburini. Si kama unanielewa sawa sawa. Lakini ukibarikiwa na Mungu unakuwa na uwezo wa kuzalisha vitu ambavyo viko ndani yako, vitu ambavyo una maono navyo, vitu ambavyo ndani yako unatamani vitokee katika ulimwengu wa kawaida. Mungu anakupa uwezo wa kuvifanya vikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kuna watu wamebeba biashara toka ujana wao, hazijatokea kwa sababu baraka imepungua juu yao, lakini baraka ikiingia ndani yao, hicho kitu hata kama kimekaa muda mrefu kitachipuka haraka sana na kitazaa haraka kuliko waliotangulia kwenye ile biashara. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na ndio maana Mungu anapokupa nafasi lazima akubebeshe baraka unazostahili, kwa sababu ndani ya baraka kuna kuzaa, ndani ya baraka kuna kufanya vitu vitokee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Pointi ya pili kwenye baraka, ukibarikiwa, chochote ulichokizaa lazima kikue. Sio kama unanielewa? Lazima kiongezeke. Yaani kama ulikuwa na biashara A umeizaa, ukibeba baraka unazostahili, ile biashara A lazima izae biashara B. Kwa lazima lazima itazaa biashara B. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sasa ukiona kwenye huduma ulio nayo toka umeanza kuimba sauti yako haijawahi kubadilika. Yaani toka umeanza kuimba huoni mabadiliko ya uimbaji wako, lazima ujiulize kuna mahali hapako sawa. Aidha umekaa kwenye nafasi sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila nafasi uliyoikalia kama ni ya Elewa. Yaani ukiona mwenzio anapita sana, usiwe mwepesi. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukajua kumbe ni nafasi na mtesa. Unaweza ukasema huyu naye amezidi, huyu naye anavaa nguo hiyo hiyo kila siku, huyu naye viatu vyake haviko sawa, yaani ametembea mpaka soli imeisha, amenunua na soli nyingine, kiatu mpaka kimebadilisha mwelekeo. Nafasi ndio inayotesa. Huyu unayemuona kiatu kimebadilika leo, kuna siku utakuta amepiga suti na yuko kwenye gari yake, utabaki unashangaa. Kwa sababu ukikaa kwenye nafasi utapita kwa muda kitambo, lakini uwe na uhakika iko siku Mungu ataachilia zile baraka, utazaa vitu ulivyovizaa vitakuwa na vitakavyokuwa hivyo vitaenea dunia nzima. Sio kama unanielewa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye baraka kitu cha tatu, kwenye baraka kitu cha tatu anasema mkaijaze nchi na kuitisha. Kwa baraka yoyote, baraka yoyote imebeba kuzalisha, imebeba kuongezeka, imebeba kufanya nini? Kuijaza nchi. Unaelewa kuijaza nchi? Unaelewa kuijaza nchi? Kuijaza nchi ni kwamba kuna kitu ambacho unakuwa unakifanya leo, sawa? Wapo watu wanakutukana kwa hicho kitu unachokifanya, lakini kuna majira yatafika hawatakuona wewe, wataona vitu vyako ulivyovifanya katika jina la Yesu. Hawatakuona wewe. Ndio kuijaza nchi, kwamba kitu unachokifanya hapa wanakifahamu. Hata ukienda Mwanza wanajua kitu fulani, ukienda Arusha wanajua kitu fulani, ukienda Singida wanajua kitu fulani, ukienda sehemu fulani wanajua kitu fulani, hata kama hawakuoni, lakini wanakipenda hivyo hivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umewahi jifikiria? Ni mfano tu mdogo kwenye kuijaza nchi. Nani ambaye anamfahamu Bakhresa? Bakhresa hapa, nani ambaye anamfahamu macho kwa macho? Lakini ni vingapi ambavyo tunaviona vinatembea vya kwake? Nani ambaye anamfahamu Mo Dewji? Kama wengi, mimi mwenyewe namuona kwenye TV, lakini physically sijaimuona, lakini vitu vyake tunavijua, hata mtoto mdogo anavijua. Kuijaza nchi. Sio kama unanielewa sawa sawa. Kwa ukiona unafanya kitu, ulikuwa unauza mboga mwaka huu, mwakani unauza mafungu hayo hayo matano, mwaka kesho kutwa unauza mafungu hayo hayo matano, uwe na uhakika kwenye hiyo nafasi haujakaa sawa sawa. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Kama unauza nyanya mafungu matano mwaka huu, mwakani mafungu matano, mwaka kesho kutwa mafungu matano, uwe na uhakika kwenye hiyo nafasi kuna jambo haliko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unanielewa? Maana baraka zimeambatana na kuzaa. Huo mtaji ulio nao ulikwisha kuzaa, lakini baada ya kuzaa, what next? Nini kinafuata baada ya kuzaa? Si kama unanielewa? Na ndio maana Mungu anasema akawabarikia, akawaambia zaeni muongezeke. Kwa nini alisema wazae waongezeke? Kwa sababu aliona waweza kuzaa, lakini huyu mtoto akidumaa hakuna jamii itampenda. Si kama unanielewa? Hakuna mtu anampenda mtoto aliyedumaa. Si kama unanielewa? Hakuna mfanyabiashara anayependa mtaji uliodumaa. Si kama unanielewa? Hakuna mtumishi anayependa huduma iliyodumaa. Si kama unanielewa? Kwa nafasi inasababisha baraka unazostahili, na ikisababisha baraka unazostahili inakufanya automatically tu uanze kwenda hatua baada ya hatua. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Lakini baraka, kitu cha nne kwenye baraka unazostahili, kitu cha nne, lazima Mungu akupe ulinzi. Baraka za Mungu zinaambatana na nini? Na ulinzi. Baba mchungaji, sala yetu hii inasemeje? Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, si ndio? Akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Si kama unanielewa? Amesema akubarikie na kufanya nini? Hakuna baraka ambazo Mungu anakupa bila kuachilia nini? Ulinzi. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mwanzo pointi ya 4 anasema na kuitiisha. Unaelewa kutisha? Kutisha ina maana unakuwa na upako wa Hayo shetani anajua kwamba utapata baraka unazostahili, utapata heshima unayostahili. Haleluya, haleluya, haleluya. Wako watu ambao leo wanatuona hatufai, lakini iko heshima inaandaliwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima ikija, kuna wakati wale waliokuwa wanaona hufai watashindwa kukusogelea. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Yaani palipo na heshima unayostahili, wako watu wataogopa, watatafuta mbadala wa kwenda kukusema kwa niaba. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa sawa sawa. Heshima inayostahili inafanya hao watu waliokuwa wanakucheka, waliokuwa wanakutema mate chini, waliokuwa wanakusema vibaya, iko siku hawatapita wanapotakiwa kupita, ni mpaka wametuma wawakilishi waje waombe msaada kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Heshima, tunapozungumzia heshima tunasema heshima maana yake ni nyenyekea kwa ndani ya nafasi inasababisha kunyenyekewa na watu wengi wengine. Yaani nafasi inasababisha kunyenyekewa na watu wengine. Unapozungumzia heshima, ina maana ni unyenyekevu ulioko kwa watu wako. Sio kama unanielewa sawa sawa. Kwa nafasi imebeba heshima, na ndio maana nafasi na vita. Sio kama umenielewa. Nafasi na vita kwa sababu gani? Imebeba heshima. Sasa wengi wanakwama ni kwa sababu aidha wengine hawajui kama wako kwenye nafasi zao, au wamekalia nafasi za watu wengine. Na bahati mbaya sana, ukikaa kwenye nafasi sio ya kwako, hautapata baraka unayostahili, hautapata heshima unayostahili. Utakuwa na uchumi sawa, tunajua una uchumi sawa, lakini unaonekana mtu wa kawaida kama wengine. Sio kama unanielewa sawa sawa. Lakini ukimiliki uchumi kwenye nafasi yako, uwe na uhakika utapata baraka, utapata heshima. Wako watu watakunyenyekea, hata kama ni watu wazima, lakini watakunyenyekea tu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi uliwahi ona kuna mahali unaenda watu wanakuamkia shikamoo, lakini ukiangalia umri unaona hauendani. Si kama unanielewa sawa sawa? Hawaamkii umri, hawaamkii umri, wanaamkia heshima unayostahili. Na wakati mwingine usigome, wakiambia shikamoo sema marahaba, kwa sababu hawaamkii umri ulionao, wanaamkia heshima. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sasa hivyo vitu ndio vinasababisha upite kwenye haya magumu,
Sawa kabisa.
kwa sababu mwingine anasema ase, yani yule ndio anaheshimiwa kuliko mimi. Sio kama unanielewa? Anaanza kufanya vya kufanya, ndio unaanza kupita, unapita, alafu na wewe sasa, bahati mbaya sana unapopita unasimulia, nimepigwa, nimepita. Usisimulie kwa sababu hao waliotenda huko pamoja nao pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maisha ya tunanyamaza kimya kimya, ukipigwa za uso unanyamaza. Sema tutakutana mbele ya safari kwa jina la Yesu aliye hai. Sasa wewe muda wote chooni na unajua wamekupiga. Mpiganaji yoyote akigundua umempiga mtu amechuchumaa, unajua kabisa hii imemkolea. Sio kama unanielewa sawa sawa. Lakini mpiganaji mzuri, ukipigwa konde unajifanya kama hujapigwa, ili usimpe point yule mtu. Hatumpi point wa kuchuchumaa, hatuchutami hata iweje, hata kama inauma haushuki chini. Bwana Yesu.